Nuru ya Asubuhi.
Naomba tusome Ali Imran sura ya 3 aya ya 7. Mwenyezi Mungu anasema, anamuelezea mtume wake sallallahu alayhi wa alihi kwamba Qur'ani aliyoteremshiwa ina aya za aina mbili. Kuna aya ambazo ziko wazi, hazina shaka, ukifungua Qur'ani tu unaielewa. Kwa mfano, aya inayosema Mungu ni mmoja, qul huwallahu ahad, Mungu hazai, lam yalid wa lam yulad, Mungu hajazaa wala hakuzaliwa. Wadih, iko wazi, haina mushkili wote. Hizi ni aya ambazo ziko wazi, ni muhkamati. Lakini ziko aya zinatatiza. Zinatatiza vipi? Ni aya zinataka tafsiri, zinataka maelezo. Kwa mfano, aya zinazosema ya kwamba vitu vyote vitakufa, wayabqa wajhu rabbika, utabakia uso wa Bwana wako. Hii ni aya yenye kutatiza. Aya hizi Mungu anasema tafsiri yake tutapata wapi? Anasema aya hizi wako watu waliozama katika elimu, waliobobea katika elimu. Hawa kwanza wanaziamini, wanazikubali, lakini hawa ndio wanaojua maana ya aya hizo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anawapa maelekezo masahaba wake, anatupa maelekezo na sisi ya kwamba tutakapoisoma Qur'ani kuna aya ziko wazi zina tatizo, lakini ziko aya zinahitajia tafsiri. Wapi tukaichukue tafsiri? Wapi tukachukua maelezo kwamba Mungu ana uso au hana uso? Maelezo na tafsiri tuichukue nambari 1 kwa Mtume, pili kwa Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alaihim, walhamdulillahi rabbil alamin.